Halo, habari za wakati huu ndugu zangu na wateja wote kutoka Kamondo Furniture. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunakuja na kitchen cabinet ya Kinyamwezi kabisa ambayo si haipo complicated sana, au sio bana? Unaweza ukahama nayo, unaweza ukafanya chochote ambacho unajisikia. Hii kitchen cabinet kama unavyoweza kuona hicho cha kama kibati cha chini na cha kushoto kwa nafasi ni kitu ambacho kinaweza kikatoka, kina move, unaweza ukakiamua ukakitoa ukipeleka kwenye gari ukahama nacho. Lakini hicho cha juu kilichofungwa ukutani pia kinaweza kikatoka pia, kwa hamna kinachoshindikana. Ni kitchen cabinet ambayo kiukweli ni kadogo lakini kazuri sana, ambako kanaweka vitu vyako vizuri. As you can see, finishing ni ya kutosha, au sio bwana? Lakini pia kuna vitu vingi sana kwenye haka ka kitchen cabinet. Let me show you kwa ndani the way kanavyo sound ka kitchen cabinet ketu. As you can see, kitchen cabinet yetu kwa ndani na kwa ina sound kama hivyo. Hapa upande wa kushoto kwetu kuna vyumba vingi sana vya kuhifadhia vyombo. Katikati hapo kuna chumba kingine, lakini kushoto kulia kuna chumba kimoja ambacho hicho chumba kinatumika kwa ajili ya kuwekea mtungi. Mtungi wako kuanzia ule wa size ya kati ule mpaka midogo hii hapa inakaa vizuri hapo kwenye chumba chetu cha kulia, au sio bwana? Lakini kwenye kabati cha juu hicho hapo ni sehemu ya kuhifadhia vyombo pia, vyombo vyako pia. Tukija kwenye masuala ya finishing jamani, kama kawaida Kamondo Furniture waga tukoseagi sisi, au sio bana? Hatujakosea kabisa. Kamondo Furniture tunafanyaga vile ambavyo wateja tumetuagiza, ametutuma kuhakikisha mambo yanakwenda barabara, buru buru, sawa sawa, kuhakikisha kwamba mjutii kabisa uamuzi wenu wa kutuchagua sisi Kamondo Furniture. Tuendelee kuwa chaguo lenu namba moja kabisa, hasa linapokuwa linakuja swala zima ambalo linahusu masuala ya furniture. Mimi nisemeni tu asante sana, tunawapenda. Karibuni sana Kamondo Furniture, muendelee kutunga mkono na sisi tunawaahidi kwamba hatutoangusha, hatuwezi kuangusha kabisa.